Toka, toka ndani mwangu, toka, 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 toka.
Shangazi.
Ufahamu Kiswahili, toka ndani mwangu, toka, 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 toka. Ndani mwangu toka.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Hujanifahamu Kiswahili au?
Samahani shangazi, samehe.
Wewe kila siku unanivunjia mimi, unanivunjia vikombe vyangu kila siku, nikusamee vipi?
Shangazi.
Ndani mwangu sitaki nikuoneni, nimekwambia utoke ndani ya nyumba yangu.
Shangazi, kuna nini shangazi? Ha?
Sitaki kuwaona tu ndani ya nyumba yangu, sitaki kuwaona.
Sasa kwani kafanya nini shangazi?
Ananivunjia vyombo vyangu kila siku, anavunja vikombe, anavunja vyombo vyangu.
Lakini shangazi, unajua fika kabisa ndugu yangu haoni, na kuvunja vyombo vyako sio kwamba kakusudia. Huyo haoni, kavunja kwa bahati mbaya. Yaani ndio mtoe hivyo mbio mbio ndani kama unataka kumuua sasa.
Kwa hiyo mimi ndo nilompofua macho au mimi ndo nilomfanya asione?
Shangazi, unachofanya sio sawa. Huyu unajua kabisa haoni. Sio kwamba kakusudia kuvunja vyombo vyako. Alafu isitoshe shangazi, hii nyumba tumeachiwa urithi na marehemu baba yetu. Yaani wewe kuachiwa tu urithi sasa hizi umeshatubadilikia sasa hivi mapema.
Nimekwambia ni ndani ya nyumba yangu sitaki. Humu ndani ya nyumba yangu sitaki. Kila siku ananivunjia vikombe vyangu.
Boy.
Twende ndani, twende ndani, twende ndani.
Ongea na shangazi turudi nyumbani. Tukae ndani huko.
Shangazi, huu kweli kakosea, lakini sio kwamba kakusudia. Huu ni kipofu shangazi. Eh? Alafu mbona tufanyia hivi? Sisi tuna haki hapa kwenye hii nyumba.
Hapa mna hakika kama hii nyumba ya urithi wa babani. Babani yupo kaburini, nyumba yake makaburini huko, nendeni.
Shangazi. Samahani.
Ndani mwangu sitaki.
Samahani shangazi, samehe.
Hebu niache, nimekwambia sitaki ndani ya nyumba yangu.
Naomba unisamehe shangazi, nisamehe.
Nimekwambia sitaki ndani ya nyumba yangu.
Ondoka ndugu yangu, twende ndani. Humu ndani kwetu tumeachiwa na
Humu ndani hamuingii. Frankie,
Nambi mkubwa.
njoo toe hawa vibaraka.
Boyo. Frank.
sasa hata Frank na wewe Frank unatubadilikia.
Wenyewe shida nini hamjasikia? Tulia nyinyi, mshaelekezwa bi mkubwa hapa.
Twende ndugu yangu.
Wasikia, nendeni kwa baba yenu huko makaburini, nendeni kimbia. Wa kimbieni.
Twende.
Kimbia.
Stop.
Wa na mkirudi tena mtanjua mimi nani. Nashaongea bi mkubwa. Nilikwambia mimi naweza kuamudu na ashaondoka, kirudi tena na avunja vunja miguu na akata, watanjua mimi nani.
Hapo ndo ninapokuaminia wewe, ndo jembe langu, wala usijali. Wakifika tu nitawaambia. Na itakuwa afadhali ndani ya nyumba yangu hawaji wageni kwa sababu ya wao. Sasa hivi washahama, yani fresh tu, watakuja wageni vizuri.
Na akirudi mimi watanjua mimi nani, nitavunja vunja miguu. Wenyewe sio wananielewa. Mimi bi mkubwa mimi naenda mtaani.
Haya, poa.
Magituni.
Unajua ndugu yangu, yani bado natafakari shangazi yetu kabadilika kiasi hiki. Yaani toka ameachiwa urithi amekuwa mtu wa kubadilika kila siku. Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi kwa nini ametufukuza. Kwani kuna kitu kingine kikubwa zaidi umefanya zaidi ya kuvunja hicho kikombe chake?
Yaani mimi ni mwenyewe namshangaa sana shangazi kwamba jana ile eti nimedondosha kikombe kwa bahati mbaya. Kama unavyojua hali yangu mimi sioni, nikihitaji maji nikiwaomba niletee maji. Mwenyewe juzi ile alitaka kuniunguza hata mikono kwenye maji ya moto kwa sababu tu nilikuwa nataka chai, akawa ananinyanyasa, ananifokea. Sasa nashindwa kuelewa kwamba shangazi sijui kwa nini amebadilika, wakati mali hizi ni za baba, akatuachia yeye baba. Na urisi huu yani sielewi kwa nini nafikia hatua kwamba shangazi yeye huyo huyo ndo anatufanya sisi yani kama matoi pale, ametufukuza hivi, na pale majirani walikuwa wanatuona eti.
Ya unajua ndugu yangu, hapa ndo kuna kitu nimeelewa kwamba shangazi yani sio mtu wa kawaida. Alafu shangazi sio ndugu yetu tena. Yaani kwa namna nilivyoona huu ugomvi, hiyo sio sababu, ila tu ni tamaa zake mwenyewe. Tayari kashaingia tamaa na hizi mali. Hizi mali ni za marehemu baba yetu. Sisi ndo tuna haki ya kukaa pale nyumbani. Na kilichokuja kuniumiza zaidi ni Frenki. Yaani Frenki nilitegemea atakuwa upande wetu. Lakini huwezi amini, kwa macho yetu wawili tunamuona pale. Frenki kaa upande wa mama yake.
Sasa leo tutaenda kukaa wapi? Maana kama unavyoona sasa hivi katufukuza, au kama vipi ukamwombe msamaha shangazi, kwa sababu wewe mwenyewe boyo ukiangalia leo tutaenda kulala wapi?
Ndugu yangu.
Au mimi unipeleke kwenye kaburi la baba nikalale?
Mimi siwezi kulala nje boyo. Mimi sioni ndugu yangu, mimi nitaishije?
Sasa ndugu yangu ukisema hivyo unakuwa unakosea. Wewe unaendaje kulala kwenye kaburi la baba? Yaani kaburi la baba ukaligeuze kitanda kweli? Hapana. Yaani bora hata tukalale stendi huko, tukalale maeneo hata kwenye nyumba za watu, tuomba kwenye vibaraza ni sawa kuliko wewe utoke hapo uende makaburini. Ndugu yangu, utakuwa kama unatafuta matatizo mengine. Wewe tuvumilie tu ndugu yangu, nikakununulie maandazi. Maki hapa mimi naenda kuzoea natafuta vibarua. Ndio nikapata kibarua cha kufyeka nyasi kwa mtu. At least kwamba nipate hata chochote kitu nije nikuletee. Lakini cha ajabu nimefyeka pale kibarua, anatakiwa jamaa anipe buku, lakini namaliza kazi ananipa 200. Nikasema hakuna shida. Jima tu hata kama nikikupa 200 wewe ukaenda kununua hata maandazi ukanywa na maji inatosha ndugu yangu. Kinachokuja kunistaajabisha kwamba nafika nyumbani nakuta ugomvi mkubwa.
Kwa nini lakini? Na yeye amekufanyia roho mbaya kama shangazi kweli?
Basi tu ndio hivyo binadamu wabaya. Kwa hapo kuna 250 kakuchukulia maandazi upoze njaa. Mimi nitakula hata baadaye, haina shida.
Hamna, tutakula wote. Kama wewe utakula andazi moja na mimi moja, sawa, tutakula tu hivyo hivyo.
Oya,